Sawa. Sasa anaendelea anasema, ala tara, je huoni anna as-sahabata wat-tabi'ina lahum biihsani, kwamba masahaba na wenye kuwafuatia hao masahaba kwa wema, ankaru al-adhana lighairi salawati al-khams, wameipinga adhana kwa zisizokuwa swala tano. Hivi huoni kwamba masahaba na waliowafuatia masahaba kwa wema ambao ni tabi'ina tabi'u waliokuja baadaye masahaba ambao wamewafuatia masahaba kwa wema, hivi huoni kwamba wao wameipinga adhana? Adhana jambo la kheri, jambo zuri kabisa. Kwani adhana ni kheri au sio kheri? Kheri. Unawaita watu kwenye jambo la kheri. Sasa wameipinga adhana katika zisizokuwa swala tano, kaliidaini, kama vile kuadhini katika swala za Idi mbili, ukaadhini katika swala ya Idi al-Fitri, ukaadhini katika swala ya Idi al-Adha, ukaadhini. Jambo hili limepingwa, halikubaliki. Wa in lam yakun fihi nahyun, ijapokuwa hakupatikana ndani yake katazo, hakuna katazo maalum kwamba adhana katika swala ya Idi bid'a, hakuna maneno hayo, hakuna, hairuhusiwi kuadhini katika siku ya swala, katika swala ya Idi, msiadhini katika swala ya Idi, hakuna aya wala hakuna hadithi. Na ndio maana sisi na wale tunaotofautiana katika jambo la bid'a, sote tukubaliana kwamba kuadhini siku ya Idi ni bid'a na adhana ni jambo la kheri. Na nyinyi mmefungua mlango kwamba lakini si jambo la kheri, wefanya maadamu halipingani na sheria. Kwani adhana yapingana na sheria? Yapingana na sheria kwenye upande upi? Sasa tuonyeshe upande ambao adhana yapingana na sheria katika upande huo. Tutakuonyesha katika hilo jambo lako unalofanya upande huo huo ndio unapingana na sheria. Unanielewa ninachosema? Uweza kulingania jambo ukalifanya kusema hili ni jambo la kheri bwana, halipingani na sheria. Na Mtume swalla salam katika utaratibu wake ni kukubali kila jambo la kheri, maadamu jambo ni zuri analipokea. Sasa hii ni kheri, tunakwambia. Na katika kheri pia ni adhana. Adhini kwenye swala ya jeneza, watu watakuswalia maiti, adhini watu waje waswali, adhini katika swala ya istisqa, kuomba mvua, kuomba mnyeshelezo, adhini katika swala ya kupatwa jua au kupatwa mwezi, adhini siku ya Idi na ukimu, Idi al-Fitri na Idi al-Adha, adhini. Kwa sababu wewe bingwa wapenda na uwezo mkubwa sana wa kujua, na wajua mantiki, wajua kullu kulli, wajua kullu juz'iyya, wewe wazijua zote hizo, kuna wasiwasi. Leta haya, zusha. Ibn Hajar anasema hivi, uoni kwamba masahaba na tabi'in wamezipinga adhana katika isiyokuwa swala tano, kama vile kuadhini katika Idi mbili, ijapokuwa hakukupatikana katazo lolote. Sasa unaponiambia lete dalili ya wazi nasi ya kwamba hii haramu, wewe unayo nasi ya kuonyesha kwamba adhana ni haramu, mbona uadhini? Yani al-Imam Ibn Hajar amefunga hili jambo, lakini wao walivyo sasa haya maneno kama vile hawajawahi kuyaona hata siku moja, hataki kuyasikia. Okay. Maneno ya Kiwahabi sawa eh? Akaendelea akutaja hilo peke yake, akasema wakarihu istilama ruknaini shamiyaini, na wakaona makruhu, wakachukia kuzigusa kona mbili za upande wa Sham katika Al-Kaaba. Al-Kaaba ina kona nne na pembe nne. Kuna pembe mbili au kona mbili ziko upande wa Al-Yaman zinaelekea upande wa kusini huku, na pande mbili zinaelekea upande wa kaskazini zinaelekea upande wa Sham. Kwa hiyo iliyokuwa katika sunna, ukifika katika Ar-Ruknu al-Yamani, upande ule wa Al-Yaman, kona ya kwanza ile katika mzunguko wako, ukifika kwenye kona ya kwanza inayoelekea upande wa Yemen, pale ni sunna kupagusa pale.
Wagusa, na kama hukuweza kugusa wapita tu, lakini kuanzia pale dua yake wanasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, mpaka ufike kwenye kona nyingine yenye Hajarul Aswad. Pale utakiwa ukabusu ile Hajarul Aswad. Hukuweza kubusu, utagusa, utashika pale. Hukuweza basi utatoa ishara. Na pale ndipo tawafu inapoanzia. Ukizunguka hivi ukija tena moja tayari ukifika pale katika Hajaru al-Aswad usawa ule. Hivyo hivyo tawafu mizunguko 7 inaanza pale na kukamilikia pale. Sasa hizi kona mbili, hii kona ambayo katika upande wa Yaman, kona ya kwanza na hii ya pili, hizi ndizo ambazo huguswa, istilamu inafanyika pale. Lakini hizi za upande wa Sham ambazo zimezungukwa na hijri ya Ismail, hizi hakuna kitu hicho. Kwa hiyo wewe ukienda kugusa pale utakuwa unafanya jambo la bid'a. Masahaba na tabi'in wanaona kwa makruhu. Sasa ukikatazwa sio ukasema lete haya, lete hadithi, ili jambo halipo, kwa sababu lau ingelikuwa ni kheri angeifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ingelikuwa ni kheri wangeipokea masahaba. Lau kana khairan lasabaquna ilayhi, lau ingekuwa ni kheri ungetangulia sisi. Tumefahamu? Kwa hiyo pia wakachukia hilo. Kadhalika wassalati akiba as-sa'i baina as-safa wal marwa qiyasan ala at-tawafi, wamechukia masahaba vile vile kuswali baada ya kufanya sa'i kati ya Safa na Marwa kwa ajili ya kufanya kiasi juu ya tawafu. Ukisema mbona baada ya tawafu pale tukimaliza tawafu tuambiwe tuswali katika makamu Ibrahim. Haya imekuja kutuhimiza hilo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kwa vitendo, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali rakaa mbili pale baada ya kumaliza tawafu. Basi fanyeni mahali pa kisimamo cha Ibrahim ni mahali pa kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali pale rakaa mbili. Rakaa ya kwanza akasoma Al-Fatiha na suratu Al-Kafirun. Rakaa ya pili akasoma Al-Fatiha na suratu Al-Ikhlas. Ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe ulipotoka pale kwenye tawafu ukaenda kwenye sa'i, baada ya kumaliza zile sa'i Safa baina saba baina Safa na Marwa, ukataka kuswali rakaa mbili, waambiwa hapana. Sasa mbona kule kwenye tawafu tulifanya? Sasa kwani swala ina ubaya gani? Swala si kheri. Waambiwa hapana. Hakuna aya wala hadithi iliyokataza kwamba msiswali baada ya sa'i baina ya Safa na Marwa, hakuna. Lakini si katika mafunzo ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sivyo walipopokea masahaba. Ukifanya utakuwa umeleta bid'a kisheria, katika maana ya kisheria. Akaendelea, wakadha ma tarakahu sallallahu alayhi wasallam, na kama hivyo yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna mambo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyafanya katika wakati wake, lakini si kwamba hakuyafanya, maa qiyami al-muqtadi, pamoja na kupatikana lenye kuhukumilia, lenye kusababisha, lenye kupelekea hivyo, sababu ya kulifanya ilikuwepo. Yakunu tarkuhu sunnatan, basi kutakuwa kuacha kwake pia ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha, hakufanya hivi katika jambo hili, hakufanya hivi. Sababu ya kufanya ilikuwepo au haikuwepo? Ilikuwepo. Hakugusa kwenye kona hii ya Al-Kaaba, hakugusa hapa. Kulikuwa na sababu iliyopelekea hivyo. Sababu ilikuwepo kugusa. Kama hakuna katika Al-Kaaba kitu chochote kilichohamwa, Kaaba yote ni tukufu, ni tukufu. Kwa nini hakuadhini siku ya Eid? Sababu ya kuadhini ilikuwepo, kwa sababu inatakiwa jamaa kama ilivyotakiwa jamaa katika swala nyingine. Lakini kwa nini hakuadhini? Sababu ilikuwepo, lakini hakufanya, kuonyesha kwamba sheria ni kutokufanya. Ikiwa sababu ya kulifanya jambo hilo ilikuwepo, kwa nini Mtume swalla salam hakufundisha nahwu? Kwa nini? Hakukuwa na sababu ya kujifundisha nahwu, hakukuwa na sababu hiyo. Au utausema ilikuwepo? Sote tukubaliana kwamba lahni katika lugha ya Kiarabu ilikuja kuanza baadaye. Kwa hiyo katika zama za Mtume swalla salam haikuwepo sababu.
Taalifu alkutub, kuandika vitabu kulikuwa na sababu. Mtume swalla sallam ndio huyu hapa, kwa sababu mustalahu ya hadithi ya nini? Na nisome elimu ya mustalahu alhadithi mimi nijue ya nini? Na Mtume swalla sallam ndio huyu. Wataka sanadi ya nini wewe? Kujua kwamba kuna tajlisi, kujua kwamba watafuta nini? Kwa sababu hakukuwa na sababu. Umenifahamu? Kama vile ambavyo hakukuwa na sababu ya kusomeshwa nini nahwu, hakukuwa na sababu ya kusoma sarfu, wala kusoma usul fiqh, wala kusoma kuandikwa vitabu vya fiqh, wala kuandikwa vitabu vya usul tafsiri, kwa sababu kile ambacho hakikupatikana, yani kile ambacho kilikuwa kinahitajika kwa watu ili wajue nahwu hakikuwepo. Tayari watu wajua, kama vile ambavyo wajua, ukishazungumza watu washaelewa, wakina Abu Jahli, wakina Abu Sufyan, wakina Al-Walid bin Mughira, makafiri na wale waliosilimu baadaye, hata wale masahaba wote wanaelewa kwamba hii hapa hii ni amun urida bihi al-khusus. Washaelewa kwamba hii ni amun makhsus, washaelewa kwamba hii ni khas, kwamba hii ni qadiyatu ain la mafhuma la, kwamba washaelewa, hawahitaji hizo unazotaka wewe. Umenifahamu? Kwa hiyo muktadha au muktadha lenye kupelekea hilo halikuwepo. Kwa hiyo usiulize hivyo, kama ndio hivyo basi kusoma sarfu bid'a, hujaelewa, hujaelewa. Sasa wawaje shekhe wewe wakati hujaelewa? Wasimama vipi mbele za watu wasema kweli kweli wakati huelewi mambo? Mimi nanasihi kwamba uchukue maneno haya ya Al-Imam Ibn Hajar al-Haytami na maneno ya wanawachuoni wengine, yaweke vizuri, uyasome vizuri taratibu, utaelewa. Kusanye, fanye bahthi kuhusu bid'a ni nini, kilugha, kisheria, wametofautiana wapi, wameafikiana wapi, na maelezo ya wanachuoni, ndio utaelewa. Kinyume cha hivyo utakuwa wawadanganya watu, wajidanganya nafsi yako na utawadanganya watu wengine. Kwa hiyo muktadhi ulikuwepo na hakufanya. Wa fi'luhu, anaendelea sasa, asema wakadha ma tarakahu sallallahu alaihi wasallam, na kama hivyo yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, maa qiyami almuqtadi, pamoja na kupatikana muktadhi lenye kupelekea, pamoja na kusimama lenye kupelekea, yani kupatikana, yakunu tarkuhu sunnatan, kunakuwa kufanya kwake ni sunna, wa fi'luhu bid'atan madhmuma, na kunakuwa kule kutenda kwake ni bid'a yenye kusemwa vibaya. Ukalifanya jambo aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio ukaliacha tu, sababu ilikuwa kulifanya jambo hilo katika wakati wake ilikuwepo, hakufanya. Kuacha jambo hilo vile vile ukaendelea kuliacha jambo hilo ni sunna, na kulifanya inaitwa bid'a. Wa kharaja biqaulina ma'a qiyam al-muqtadi fi hayatihi, na imetoka kwa kauli yetu, kwa kule kusema kwetu, pamoja na kupatikana lenye kuhukumilia katika uhai wake, ikhraju yahudi, kuwatoa mayahudi katika jaziratul Arab. Mtume swalla salam hakuwatoa. Ijlaa ya kwanza aliyofanya aliwatoa Bani Quraidha pale, wakahamia Khaybar huko, na wengineo katika Mayahudi aliwahamisha tu pale, lakini ndani ya jazira walikuwepo. Muktadhi wa hilo haukuwepo katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa jam'u al-mushafi, na kukusanya msahafu mahali pamoja, muktadhi wa hilo haukuwepo. Sababu yenye kupelekea hilo haikuwepo. Bado Qur'ani ilikuwa inashuka. Allah anafuta analolitaka na alithibitisha analolitaka, anamsahulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam analolitaka, pamoja na kwamba ilikuwa imehifadhiwa katika sehemu mbalimbali, lakini jamu ya sehemu moja hilo halikuwepo. Wama tarakahu liwujudi almani', na lile aliloliacha kwa kupatikana kizuizi. Pengine jambo sababu ya kulifanya ipo, lakini kuna kizuizi kinachomzuia. Kalijtimai litarawih, kama kukusanyika kwa ajili ya swala ya tarawih. Fa inna almuqtadi tam yadkhulu fihi adamu almani', kwa sababu lenye kupelekea lile lilotimia utaingia ndani yake kutokuzuiwa. Fa inna almuqtadi at-tamma, kule lenye kuhukumilia lile lenye kutimia lile, yadkhulu fihi adamu almani'.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake sababu ya kufanya ilikuwepo na alitaka kufanya, lakini kulikuwa na kizuizi kimemzuia. Miongoni mwa vizuizi hivyo ni kuacha kwake kuswali swala ya tarawih kwa kuogopea isije ikafaradhishwa. Maneno haya ameyatamka yeye sallallahu alaihi wasallam. Sasa mambo kama haya, sababu ikiondoka baada ya kufa yeye, kulifanya jambo lile, ikiwa kile kizuizi kimeondoka, haitwi bid'a, itaitwa ni sunna. Na ikiitwa bid'a fa min haythu lughatu, basi ni kwa upande wa kilugha tu, ni kilugha tu. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana maneno mazuri kabisa katika kulifafanua hili kwenye Iqtida'u Sirat al-Mustaqim, tutakuja kuieleza insha Allah kwenye darasa nyingine. Na ndiyo maana muda umekwenda sana, lakini nilikuwa nataka nipige mifano sasa ya hawa wanawachuoni wa kundi la kwanza, namna walivyoyakemea maneno, mambo ambayo sisi tunayaita ni kheri kwa mtazamo wetu, lakini wao wameita ni bid'a dhalala, wameita kuwa ni bid'a dhalala, ibada. Yani katika hukumu wanaafikiana na wanawachuoni wa kundi hili la pili. Kwa hiyo walipozipa hukumu bid'a kwamba hii ni mustahaba, hii ni au manduba, au hii ni mubaha au kadha, ukiangalia mara nyingi ni katika mambo ya kilimwengu au ni baadhi ya wasaili ambazo wamezitaja. Lakini katika ibada na katika mambo ya kisheria moja kwa moja wanaelekeza kwamba hiyo ni bid'a dalala. Sasa kisawasawa tusiendelee kwa leo, inshallah tabii tuendelee kwenye darasa yetu ya kesho, tubaki hapa. Maana ilikuwa makusudio yangu mimi leo nizungumze bid'a ya kilugha na kisheria, na wapi wanawachuoni wamepishana na sababu ya kupishana kwake na hukumu juu ya jambo hilo, kauli iliyo na nguvu au ufafanuzi wa kauli hizo, alafu pia vile vile kupigia mifano au na vigawanyo vya bid'a. Je, bid'a inagawanyika haigawanyiki? Waliosema inagawanyika kwa mtazamo upi? Waliosema haigawanyiki kwa mtazamo upi? Na mifano ya wale wanaosema bid'a inagawanyika, namna walivyokuwa wakihukumu mambo, au kina Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, Al-Izz bin Abd Salam, Abu Shama al-Maqdisi na wengine wakina al-Imam Suyuti, kina Taqiyuddin Muhammad bin Ali ibn Daqiq al-Eid rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in, wana maneno mazuri yanaungana mkono na huu msimamo ambao sisi tumesimamia juu ya suala la bid'a. Wa ila maneno haya yalikuwa yanahitaji ufundi zaidi na uhodari wa kulizungumza jambo hili kwa ufundi sana ili ieleweke. Na ninaamini kwamba watu wakielewa bid'a ni nini hawatawasikiliza tena mashekhe wa kizushi, yani hawatakubalia kwamba huyu mbabaishaji huyu shehe huyu hajaelewa huyu, maana atamwona mbona shehe mimi nimeelewa, mbona shehe hajaelewa huyu, sikiza shehe hajaelewa huyu. Sasa kwenye hayo utasemaje bid'a? Unasema kila kitu bid'a, mbona mpandi punda? Utakuwa wewe shekhe ni shekhe wewe, umeelewa? Umeelewa taarifa ya bid'a? Hujaelewa. Siku hizi hawasemi sana hivyo, lakini wengine wanaibuka wanasema wasahau. Alhasil inshallah darasa litakuja itabidi tuendeleze hapa tuliposimamia. Tuanze nyuma kidogo tuendelee tumalizie kwenye suala hili. Likieleweka hili basi tutakapokwenda ni sahali. Nasallallahu at-tawfiq was-salam. Naam. Maiki hakuna. Useme ulivyoelewa.
Mimi nilivyoelewa kwa jinsi ulivyotuelewesha, jazakallahu khair, kuna talbisi hapo watu wanatuchezea katika upande wa hiyo bid'a, kama ulivyotolea mfano wa swala. Sawa, ikawa wewe unazungumza watu waswali, lakini ikawa unakusudia watu waswali waombe dua, alafu huko tunafahamu kuswali kwa maana Kisheria. Sasa kwenye kutilia mkazo hapo au kuniweka sawa zaidi, mchezo kama huo unaona kama vile wanatuchezea katika upande wa sunna, yani inazungumzwa sunna halafu yeye anakusudia sunna kwa maana maudhiba fa'iluhu, alafu huku kuna taswira fulani na anaitengeneza kwa Waislamu kwamba sunna hii kwa maana si lazima ufanye.
Ndio sasa hilo ndio maana sisi tukimaliza bid'a tunazungumza sunna.
Ndio
Yaani katika nilizungumza jana kwamba katika tutakayozungumza fasli ya pili katika mazungumzo yetu ni suala la as-sunna. Sunna ni nini? Sasa sunna ina vigawanyo pia, na hili sitachukua siku ngapi hata sielewi, lakini sunna alqawliya, as-sunna alfi'liya. Hapo kwenye alfi'liya pana maelezo, alfi'lu aljibili, alfi'lu aladi, alfi'lu fi al-umur ad-dunyawiyya, alfi'lu katika khawariq al-ada. Hiyo sunna au as-sunna alfi'liya ambayo ni katika alfi'lu aljibili, iko ambayo ma lahu silatun bil ibada wa ma laysa lahu silatun bil ibada, na mfano wa vitu kama hivyo. Na kuna ambazo ziko ndani ya ibada, nyingine kabla ya ibada, nyingine baada ya ibada, nyingine ni wasaili za ibada. Sasa mtu kufahamu vitu kama kwa tutafahamisha. Alafu biidhnillah tutazungumza as-sunna at-taqririyya, pia ni mlango na uchochoro unaopitia hapo. Alafu kuna sunna at-tarkiyya, sunna ya kuacha yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuacha ambayo hakuyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sababu ya kufanya ilikuweko na hakukuwa na kizuizi, ndio as-sunna at-tarkiyya, kuitolea maelezo hiyo. Kwa tukimaliza hapo, jambo pengine litakuwa limeshaanza kung'aa kidogo. Tutakwenda katika swala ya ibada. Ibada ni nini? Kwa kuna mtiririko huu. Haya tunayozungumza, Allah atie tawfiki, lakini katika ambayo niliandika siku nyingi na kitabu niliwahi kukiandika mimi siku nyingi, nilikita al-awasim mimma fi as-sa'iqati al-muhriqati min al-qawasim. Juzi nilikuwa nikiangalia angalia, maana niliandika afu nikiweka, nikiandika wakati niko Madina, nikaangalia nikakuta nimeandika tarehe, nimeandika kwa mkono, ilikuwa ni tarehe 23 Ramadhani mwaka wa 1423 Hijiria, yani mwaka 2003. Sasa hivi ni miaka 21 Hijiria. Nikaangalia kuna maneno ya maana na kawaidi za maana nilizoziandika. Kwa hiyo haya ninayozungumza nimeyatoa huko. Kwa natarajia insha Allah kama ukikamilika mukhtasari huu basi utakuwa wenye kunufaisha katika mlango wake biidhnillah alkarim. Itakuwa kitabu utakichapisha biidhnillah. Lakini majibu ya kitabu kinachoitwa As-Sa'iqatul Muhriqa cha Sheikh Muhammad bin Abi Bakr al-Burhani. Ni kitabu unakitegemea sana sana. Ukiwasikia wakizungumza mashehe hao wa kisufi wakipita pita mara nyingi wanapita mule mule. Sasa kuna haja ya kuwapatiliza mule wanapopita, kuangalia wanapita sahihi au si sahihi. Kwa hiyo biidhnillah alkarim, wacha tuende nayo maelezo haya hatta yatabayyana alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr. Naam.
Wanazungumza kitu wako sawa, na upande wa watu wa bid'a wanazungumza kitu wako sawa. Nilichogundua katika maelezo aliyotoa, kwa sababu yale tunayoyasikia sisi tunazungumza pia, kwa sababu tunasoma tunazungumza, lakini pia katika ile safari ya kuna mjadala wa Maulid ndio yametokea yale yale. Kwa kifupi ndio ilivyo, sababu watu wa bid'a wanaarifisha bid'a lughawia na wanang'ang'ania huko, na watu wa sunna wanaarifisha bid'a sharia na wanang'ang'ania huko.
Hawataki kutoka.
Sasa kinachokosekana, kwa sababu wale lazima wang'ang'anie kule kwenye ili wapate kujao, lakini ilikuwa watu wa sunna na wao kumbe wana haja waielezee ile lughawia ikoje, ili watu wengine waelewe kwamba si hatukatai kile wanachokisema wao, lakini kwa mujibu wa kauli za wanawachuoni sio tunalosema sisi. Yani sisi tunapokataza maulidi kwa bid'a, mfano mtu anaweza kusema achilie hizi lugha nyingine kwamba kwani mtume hakuzaliwa, Hilo limepatikana ndio kilugha, yani limekuja, hata sote sitakuwa hivyo. Yaani nakumbuka kwenye mjadala kule Pozo ule mmoja wa Pangani nafikiri hizo alisema unaweza ukaamua maulidi yako aina nyingi, hata paka naye pia na maulidi unaweza kumfanyia.
Au Kigoma,
Yaani kwenye ndio bwana labda akakasirika akayajua akaja juu na maneno makali kwa sababu vitu kama hivyo. Lakini nilichokusudia nini kwamba wao wameshika kwenye lugha kama unavyosema, kama hii ya sheria hawaijui, na ndio hapo hapo wanakupiga mifano yao yote, na wakiingia kwenye sheria ndio sunna takriria sasa, ndio watakuja huku sasa, kwa maana wao wanazungumza lugha alafu mifano wanatoa sunna takriria. Ndio maana Bilal alisema salatu khairun minan naum, lakini alikuwa wakati wanaizungumza lugha hiyo hakuwa kujaingia, alafu mifano yake takriria. Kwa hiyo inabidi ni ishara kwamba huku upande wa sunna sasa wana haja ya kuelezea sunna lughawia, takriria, sharia. Ni kwa hiyo safari yake haiwezi kuwa kwenye khutba moja mbili, yani mtu akaelezea labda kama kuzindua tu, lakini kuna haja kwa maana kusudia hii mihadhara hivi inavyoendelea, labda itatusaidia sasa katika kutoa maelezo ya bid'a, kuanza kitu kingine cha kutangulia kabla tujaingia kwenye kujibizana na hawa jamaa.
bila shaka, kwa sababu katika vitu muhimu vya kufahamu kwanza, yanaposoma masala ya khilafu, si uhodari kutaja khilafu tu kwamba wanachuoni wamekhtalifiana, kuna wao wamesema hivi, wamesema hivi, wale wamesema hivi. Si uhodari katika kutaja khilafu tu. Katika fiqhi, hasa katika fiqh al-muqaran, kama mfano vitabu hivi vya fiqh al-muqaran, mfano kitabu kama Bidayatul al-Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid cha al-Imam Ibn Rushd al-Hafid rahimahullah ta'ala al-Maliki, pale anataja fiqh kwa maana ya kifiqhi ya kikweli. Katika fiqh al-muqaran anataja aqwali za wanachuoni, mathalan Abu Hanifa, Malik, al-Auza'i, al-Thawri, Ibn Mubarak, mara nyingi anamtaja Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, al-Shafi'i na wengine wanawataja pale. Lakini kitu kikubwa anachokielezea sababu ya wao kukhtalifiana, wamekhtalifiana kwenye nukta ipi, sababu al-khilaf, yani hizi kauli zao zapishana wapi, kwa nini huyu kasema hivi na kwa nini kasema, sababu ni nini? Yeye anataja hivi. Kwanza ni bingwa katika al-azwi, kwa sababu wakati mwingine katika mambo ya azwi kunasibisha akwali kwa wenyewe, watu wengi wanakuwa wanateleza katika hili. Mtu anaweza kumnasibishia Imam Ahmad kauli ambayo si yake wala si madhehebu yake, si kwamba yake amezungumza yeye mwenyewe wala si katika usuli zake, au al-Imam Shafi au wengineo vile vile. Sasa yeye yuko makini katika masala ya azwi katika madhhab, lakini pia katika kutaja sababu ya ikhtilafu ambayo imetokea baina ya wanachuoni. Ukishafahamu sababu ya khilafu, kwa nini wamekhtalifiana, ndio utajua sasa uzito wa khilafu na wepesi wake, uzito wa khilafu na wepesi wake. Aha, kumbe hawa wameona hivi kwa sababu hii na hawa wameona hivi kwa sababu hii, basi hana al-amr. Kwa hiyo hivi hivi katika masala haya bid'a, sunna na mingineyo, hii khilafu baina wanawachuoni, vile wanavyohtalifiana wanawachuoni ndivyo tunavyohtalifiana sisi katika jambo hili. Utakuta ni mbali mbali kabisa, kwa sababu hatujafahamu sababu ya wao kukhtalifiana. Lakini ukifahamu kwamba sababu ya kukhtalifiana hawa wanawachuoni mpaka kufikia hawa kuona kuwa bid'a yagawanyika nzuri na mbaya, na hawa wasema haigawanyiki, sababu ni zile taarifu walizozitaja. Hawa wamemiliki lugha na hawa wamemiliki sheria, na bila shaka taarifu kilugha na kisheria ni tofauti. Hata wao wanafahamu masufi kwenye marakii zao wanaposomeshana vitabu na taarifati katika vitabu vya sheria, katika mustalahul hadithi, katika usul fiqh na vinginevyo, taarifati zile, taarifu hii na hii, hii ya kilugha, hii ya kiistilahi, tofauti. Kwa hiyo bila shaka hukumu itakuwa tofauti. Sasa tukifahamu hapo, tutajua kwamba aha, kumbe ikhtilafu yetu sisi ni hapa. Sasa hatuende sasa. Je, katika kutofautiana kwao huko yanapokuja masala fulani, labda tuchukue as-salatu al-alfiyya au salatu ar-raghaib, wanasema nini hao wanawachuoni? Je, wote wanasema ni bid'a au si bid'a? Ndio utajua sasa kwamba haya ni ikhtilafu yao Hapa tutapata picha kwamba hii ikhtilafu lafdhiyun na sio haqiqiyun, au ukitaka unasema ikhtilafu suriyun, unaweza kuita hivyo. Ni ikhtilafu ya kisura tu, ya kitamko tu, na sio ikhtilafu ya kihakika. Hayo inshallah tutakuja kuwatolea maelezo kwenye darasa ya kesho biidhnillah alkarim, kwa sababu wakati umekwenda sana, wa ila mazungumzo kwenye jambo hili ni marefu sana, si mafupi kama unavyofikiri. Nijaribu kufanya ikhtisari, lakini haiwezi kuwa. Nasallallahu ta'ala bimanihi wa karamihi an yuthabbitana ala alhaqi hatta nalqahu ويجعلنا من الذين يستمعون القول يتبعون أحسنه وينفعنا بما علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم.